Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kutoka katika mkoa wa Arusha ni kwamba ajali imetokea Jumapili ya Aprili 21, 2019 baada ya magari mawili ya mashindano kugongana eneo la Oldonyo Sambu Arumeru jijini Arusha na kuua na kujeruhi baadhi ya watu waliokuwa nje ya barabara hiyo. Kati ya magari hayo mawili yaliyopata ajali, moja lilikuwa linaendeshwa na Mkenya na lingine Mtanzania. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Jonathan Shana akiongea nasi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, na haya hapa ndio yalikuwa mazungumzo ambayo tuliweza kufanya naye moja kwa moja. Naam, kamanda, hebu tuthibitishie juu ya taarifa ya vifo hivyo ambavyo vimeripotiwa kutokea kwenye mashindano hayo ya magari katika mkoa huu wa Arusha siku hii ya Jumapili.
Ni kweli kabisa, watu wawili wamefariki dunia na wengine watano kujeruhiwa vibaya katika ajali iliyohusisha magari mawili aina ya Mitsubishi Saloon na Toyota Saloon. Ajali hiyo imetokea katika barabara ya Arusha Namanga majira ya saa 9 alasiri katika eneo la Oldonyo Sambu.
Kamanda, ni nini chanzo cha ajali hizo ambazo zimepelekea vifo hivyo kwa watu hawa wawili?
Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari lililokuwa nyuma kutaka kulipita gari lililokuwa mbele yake lililokuwa linakata kona kuelekea Ngarinanyuki. Katika ajali hiyo watu wawili wamefariki, ambapo mmoja ni Mtanzania amejulikana kwa jina la Henry, ubini wake bado haujajulikana kwa sababu kitambulisho chake kimefutika futika, na mwingine aliyefariki ni Mkenya aliyekuwa ni dereva wa gari namba KCH 665G Mitsubishi Saloon, hiyo imetambulika kwa majina ya Onesmo Machia Mwangwi, umri wake miaka 20, ni Mkikuyu na ni mfanyabiashara. Majeruhi wanatibiwa katika hospitali ya Syria iliyoko Ngaramtoni, Arumeru. Hali zao bado ni mbaya, hatujaweza kutambua majina yao.
Kamanda, hebu pia tuthibitishie juu ya hili. Mashindano haya ya magari ambayo yalikuwa yakifanyika yalikuwa yana kibali na magari pia yalipimwa na elimu kwa mashabiki pia waliweza kupewa.
Hiyo ni Kiswahili tu ambacho wenyewe wanashinda, yalikuwa yanashindana yao. Yaani kama mimi nashindana na wewe, huwezi kusema tuko kwenye mashindano. Huyu anataka kukata huku na huyu anataka kuovertake, lakini hakuna mashindano yoyote katika mkoa wetu wala katika wilaya yetu.
Sasa una rai gani kwa wakazi wa jiji la Arusha juu ya masuala kama haya ili kuweza kuepusha ajali zinazoweza kuepukika?
Mimi niendelee kuwaomba madereva waendelee kuwa makini, wasiwe na haraka, maana wakiwa na haraka hawatafika huko wanakokwenda, kama hiki kilichotokea sasa hivi. Lakini kwa uzembe wao wanapelekea vilio na majonzi makubwa katika familia, na isitoshe wanapelekea wengine kuwapa vilema. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha tutakuwa wakali kwa madereva wazembe kuliko pilipili, kuliko sumu. Wawe makini na wale wengine wanaopenda kuendesha magari huko wametumia vinywaji vikali au vileo.
Basi kwa stori zaidi endelea kutufuatilia ili tuweze kukujuza mambo kadha wa kadha ambayo yanajiri Afrika Mashariki na Kati na ulimwenguni kwa ujumla.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.